Ni wale wenye wanasema Ruto anafaa kurudi nyumbani. Na mimi nasema hii kitu nikianza hivi. Tuliona maandamano ilifanyika. Na laumu watu wa kutoka Western. Na laumu watu wa Nyanza. Na waambianga hao Wakikuyu ni werevu. Wakati maandamano ilikuwa, nimeona waloya wengine walishika kwa hoteli wakikula ugali. Mkikuyu saa hizo amebeba TV. Yaani Mkikuyu yeye hesabu yenye wewe unafikiria, wao walienda kubomoa. So kuna watu wawili walikuwa wanashikwa. Nani aliona kuna bubu mwingine mtu ameiba kuku na wewe ameshinda kuongea? Yaani wewe ni Mjaluo, si Mjaluo.
Ule ni Mbaluya.
So nakwambia hao watu wanakuwa werevu sana. By the time wewe umeenda maandamano, kuna wezi wangapi? Tuseme kuna wezi wawili. Kuna mwizi Mjaluo, mwizi Mkikuyu. Hao watu wawili wakienda court, unapata Mjaluo anafunga miaka mingi sana. Juu wewe unaiba kitu ndogo. Unaona? So mimi naambia wa youth, najua nyinyi hamna kazi. Wengi wetu hapa hatuna kazi. Wakati wewe unataka kuletea Ruto 10 bila break, wewe tangu kuja Nairobi hauna kazi. Which means wewe bado unataka kuwa 10 bila kazi. Una support Ruto 10 bila break, which means you say 10 without job. Wewe uko na akili na una bibi na mtoto. Juu rais mwenyewe amekataa kuweka kazi, watu wapate kazi. Na Kenya tuna saa hizi tunatetea wananchi, at least kila mwana Kenya, kila youth akuwe na familia yake. So mimi siwezi support Ruto juu kuna mtu mwingine ana support Ruto. Mimi na support Ruto kulingana na mimi, shida yenye mimi napitia ndio inafanya mimi nampinga. Mimi sitaki nimpinge niseme Wajaluo wako kwa serikali, so mimi lazima ni support Ruto juu tuko kwa serikali. Kitu yenye mimi napitia ngumu ndio nasema si support Ruto. Na kama leo hii anaweza kuja hii Jacaranda, ama kama leo hii anaweza ita press aseme nimewekea vijana 10,000 kazi na watu 10,000 wapate kazi, siwezi kataa kusupport Ruto, nitamsupport. So mimi nampinga kulingana Kenya yenye saizi tuko na ile ya kitambo. Before Ruto apate akuwe rais, mliona kampuni mingi saizi zilikuwa zimefungwa. Hizi kampuni zimefungwa, inamaanisha saizi vijana wengi wamepoteza kazi. Before akuwe rais, kulikuwa na hii kazi mtaani. Hapa juzi akadanganya kazi mtaani imerudishwa. Unaona hiyo kazi inafanywa? Hakuna kazi. Lakini kwa system inaonyesha kuna kazi mtaani, vijana wanaripoti kila siku wakifanya hii kazi mtaani. Na hiyo kazi mtaani naye, wewe ulienda ukarejista jina yako. Kwa jina yako inaonyesha wewe unalipwa every end month. Jina yako inatoa wewe unapata salary. Na wewe huendi kazi, haupati hiyo salary, uko hapa. So, mbona ni support Ruto? Lakini nataka kuambia Gen Z, kuenda kwa street kufanya maandamano si solution ya kutoa William Samoei Ruto. Kuamka asubuhi mtu anatuita, wale viongozi wanatutumia. Mwenye yeye akienda maandamano anatembea na Prado, ako na Harrier, ako na V8, anakulipa wewe uende upiganie maandamano. Wewe hakuna faida unapata. Kutoa William Samoei Ruto ni wewe kuchukua kipande yako. Ngoja 2027 ende upigie mwenye unahitaji kura. Lakini mna sikudanganyi uende street. You by the time wewe unaenda street, you are saizi wewe ukikufa. Sisi tunakuja kwa hii media tunasema justice, lakini wewe tunakuzika. Sasa hii uliona vijana wetu wale wao pale wenye walienda hadi mtu wa mask. Wewe ushajua maandamano inafanyika mahali. Unaenda kuuza mask Nairobi. Kuna vitu zingine hata tukiomba justice. Wewe unajua vizuri risasi inapigana, tear gas inatembea. Wewe pia unasema tu unaenda kuchukua mask, unaenda kuuza kwa hiyo maandamano. Kuna vitu zingine za kujitakia. Mimi sioni kama wewe saa hizi bado huna familia, hata kama uko nayo, watoto wako hawajamaliza shule. Mtoto wako mwenyewe bado unatembea na hapo kwa longi. Wengi wetu bado wanatembea na watoto kwa longi hapa. Bado huna bibi, bado hujalisha watoto wako, bado hujakuwa na familia yako, alafu unajibeba, unaenda unauliwa. Sisi tunakuja hapa tukisema justice. Tunakuombea justice, lakini jua wewe mwenyewe hautakuwa hiyo wakati. So hii maneno ya wanasiasa kututumia, Mwanasiasa anakutumia 5,000, 2,000, uende upiganie mtu, alafu wewe mwenyewe venye umeenda street unapelekwa muchari, mtu anakudanganya uende uokote tear gas. Kama hata polisi hawezi okota tear gas na ametrain. Wewe umetoka hapa Jakarta unaenda kuokota tear gas Nairobi town, hautabaki. So kuna vitu zingine vijana, hata tukisema ni justice, tukisema kama wewe mwenyewe hautaki William Samoei Ruto, usitumike kwenda street, kwenda maandamano. Usiende maandamano. Hata mimi sitaki Ruto na siwezi enda maandamano, siwendi. Niende nikupie kiongozi mwingine. So mimi naambia wananchi, tukisema Kenya ya saizi si Kenya ya kitambo. Kenya ya saizi watu wanapitia hapa. Ukweli wa Mungu, Mr. Speaker, namalizia. Si Kenya ile yenye tulikuwa tunatarajia. So wale wana youth wamesema 2027 watakuwa kwa ballot. Kama wewe uko hapa, unaona unaweza simama kiti yeyote ya serikali, 2027 itakuwa rahisi kwa watu. Juu majenzi washa realize, ma youth wame realize, kiongozi si lazima kuwe na pesa ndio mtu akupee kura. Si lazima uende uambie watu panga line. Watu wa kupanga line hawafanyangi kazi juu ukishampeleka anataka venye anarudisha ile pesa yake. Hakuna venye unaweza niambia saa hizi nimekampeni na 10 million. Nikisha kampeni na 10 million, una expect nikufanyie kazi before nirudishe ile 10 million yangu? Lazima nirudishe pesa yangu ya campaign ndio nianze kufanyia kazi. So Mr. Speaker, mimi naambia wale wana youth 2027, kama uko na ile aim ya kusimama, kama uko na aim ya kusimama, muda sikudanganye, urudi nyuma. Kusimama MCA ni 2,000 tu, na unaenda kwa ballot. 2,000, unajua 2,000 MCA. Kutafuta ile chama ndio ngumu, kutafuta chama ndio utafuta pesa mingi, lakini kuenda tu kwa ballot, kuweka tu jina 2,000. Unaenda kufanyia watu kazi. Asante sana Mr. Speaker, Mungu akubariki.